Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Ama baada, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anazosema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama mada yangu inaitwa unuqu rahmi, yani shingo ya kizazi. Na haya tunayapata masomo haya kwa madaktari bingwa na kwa madoktori anaitwa Taha Hassan. Angalia, afanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Amradhu Tanasilia wa Mashakil Jinsia. Sasa ama taarifi ya jambo hili la shingo ya kizazi na kuwaje? Twasema tihabu unuq arrahmi huwa tihabu yusibu tarfi as-sufuli diqi au ad-diqi min arrahmi alladhi yantahi fathatahu almahbal. Tunasema shingo ya maumivu ya shingo ya kizazi ni maumivu ambayo yanayotokelezea chini yani chini ya shingo ya kizazi ambapo ndipo panapoanza na ule udogo wake, ule wembamba wake, kwa sababu shingo ya kizazi ni sehemu ambayo ni finyu na njia yake pia ni finyu. Sasa inaanzia pale kwenye ile njia yake ya shingo ya kizazi yenyewe kuja mpaka chini kwenye mlango wa uke wa mwanamke. Hapo ndipo tunaposema panapoenda kutokelezea maumivu ya shingo ya kizazi, ambapo ukianza huku kwenye mlango wa uke wa mwanamke, ukiingia mbele ndio unakutana na shingo ya kizazi, na ukitoka shingo ya kizazi ndio unaingia kwenye kizazi chenyewe katika hali ya namna hiyo. Sasa tashmulu al-a'rad al-muhtamilati liltihabi unuq ar-rahmi huduth nazifi baina fitrati al-haid. Asema inatokelezea dalili, zipo dalili ambazo zilizoshikamana na maumivu ya shingo ya kizazi ambayo huwa yanatokelezea wakati wa fitrat alhaid, wakati wa hedhi ya mwanamke. Yani wapo wanawake Labda harufu fulani tabibu. Tunasema hapa katikati uko kwake raha tu, ila wewe ndio unaugumia, unatamani hata mguu ili umpige nalo kule, lakini sasa ndo nasema ndo mume wangu, eti nikimpiga ili lijiteke itakuwaje sasa? Si ndo ndoa yenyewe itakufa tena, atanichukia. Basi unaugumia tu hivyo hivyo, tena unamwambia bana wewe maliza tu, mimi niondoke zangu yani, kwa sababu maumivu makali unayoyapata. Jitahidi upate dawa hii ya shingo ya kizazi, uondoshe shida hiyo mamangu, na wewe ufurahikie, usherekee vyema jambo lako yani, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hizi ni dalili tatu ambazo mwanachuoni anasema ukiziona hizo fanya haraka sana uende ukaone mtabibu. Lakini zipo sababu dada yangu, sababu zinazokupelekea shingo ya kizazi kupata madhara. Nisikilize vyema ili uweze kuona kwa nini shingo yako ya kizazi imepata madhara. Tunasema tatadhamanu alasbabu mumkinat liisabati biittihabi unuqi rahmi mayali. Yapo mambo mengi ambayo tunataka tuyaeleze hapa ambayo yameambatana vyema kabisa yakawa ni sababu ya kuleta maumivu ya shingo ya kizazi. Cha kwanza ni hiki, al-adawiya al-manqulatu al-jinsia, maambukizi yaliyohamishwa kwa njia ya kijinsia, yani maambukizi yanayoambukizwa kwa njia ya kijinsia yanaweza kupelekea kupata tatizo la shingo ya kizazi. Kama vipi? Tunasema hivi, fi aghlab al-ahyan, katika mara nyingi sana au mara nyingi sana, takunu adawiya bakteria au virusia almutasabbiba fi iltihabi unuq rahmi qad intaqalat ilaiha abra isabati aljinsia. Asema mara nyingi sana inawezekana maambukizi imekuwa maambukizi ya bakteria au maambukizi ya virus ndiyo yanayosababisha maumivu katika shingo yako ya kizazi. Virus ambao au bakteria ambao wamehama kutoka huko walikotoka kuja kwako abra ittisali jinsia, kwa njia ya makutano ya kijinsia. Sawa? Qad yanshimu ittihabe unuq arrahmi an anwa'i adawiya almanqulatu aljinsiya STI. Asema inawezekana haya maambukizi ya bakteria kukuza jambo la maumivu ya shingo ya kizazi kutokana na aina ya hao bakteria ambukizi ambao kitaalamu wanaitwa STI. Allati tatadhamanu as-sailani, ambao wanaambatana au wanafanana au wako sambamba na bakteria wa sailani, yani bakteria wa gonoria. Yani mama akipata bakteria wa gonoria, si tu ataenda kutibia gonoria, bali wale gonoria wataenda kumsababishia shida katika shingo ya kizazi. Wa chlamydia, lakini pia kuna bakteria wa chlamydia nao wataweza kuleta hivyo. Wadau mushaarati, na dau mushaarati pia wataenda kuleta shida hiyo. Wa harbus tanasilia, na harbus ya tanasali wataenda kuleta shida katika hali ya namna hiyo. Hii ni sababu ya kwanza.
ambayo inapelekea wewe kwenda kupatwa na tatizo la shingo ya kizazi. Je, katika sababu hii hujaipitia huko nyuma, ndio maana leo uko hivyo? Hebu tafakari kisha uchukue hatua. Halafu kuna sababu ya pili ni ziada tu fi'l tahasisia. Tahasisi hii inakuwaje? Qad tuati at-tahasisiya ila tihabi unuqi rahmi, inawezekana kabisa tahasisi kuleta unuqi rahmi, yani tihabu ya unuqi rahmi, maumivu, sawaa akanati didda akanati didda mubidat nitafi alma muni'ati alhamli. Ikiwa hizo tahasisi ni kwa sababu umezifanya kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kuzuilia mimba au didda madat takas almusnaa minha alwiqayati aldhukuriya, ikiwa katika hali za namna hiyo, bali bado unatakiwa utumie. Wakad yatasababu fi ittihabi unuqi rahmi aidha radda fi'li didda muntajat النطاف الشخصية الأنثوية كالداش مهبل au muattarati al-unthawiya. Yani hivi ni vitu ambavyo vyote vinavyopelekea huyu mama kupatwa na tatizo la shingo ya kizazi. Mtu unakuta ametoka asubuhi mathalan, kapiga pedi yake, ni pedi zile nadhani kitu kama hicho zile, mama akishaingia katika hedhi yake sio anavaa pedi, lakini ile pedi kwa siku anatakiwa itumie pedi ngapi? Sasa utamkuta huyu mama toka asubuhi, alivyotoka asubuhi saa 12 kapiga pedi yake, anaenda kazini, anakuja kuivua tena akirudi nyumbani saa 2 usiku. Huyu mama lazima atakuwa ana matatizo. Huyu mama hakupiga pedi, lakini kachukua matambara yale kajiwekea ili kujistiri, lakini ndio toka saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku bado itamletea shida. Kwa hiyo ni mambo ya aina mbalimbali ambayo yanaleta nini shida katika shingo ya kizazi. Sababu ya mwisho ni fatru namwi albakteria, kuendelea kuzalikana kwa bakteria ambao wanaoleta shida katika hali za namna hiyo. Naambie Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya shingo ya kizazi. Nimalizie tu eneo moja kwa siku hii ya leo kwamba awamilu khatira, kuna mambo ambayo ni ya hatari. Kama unayo achana nayo, na kama haunayo usiyafanye. Kama vile tunasema tazdadu khatara isabati biittihabi unuqi rahmi idha kunti, matatizo ya maumivu ya shingo ya kizazi yanaweza yakazidi mno na mno na mno kama utakuwa hivi. Tutasema takhatturu fi suluki jinsia shadida khutura, mithlu jinsi biduni wiqaya, ukawa na mahusiano ya wanamume wengi. Dada yangu wewe, Johni unaye, Petro unaye, Asmani unaye.